Zanguni, khutba yangu leo ilikuwa naongea mimi nafasi dua katika dini yetu. Dua kumwomba Allah Taala ina nafasi gani katika dini yetu, na vile vile dua watu kila mara watu wanahitaji, wanataka dua. Kama wewe bila maji na chakula huwezi kuishi, vile vile ndugu zangu Waislamu, Muislamu lazima kila mara kila wakati aombe Mungu dua. Ni dua silaha ya muumini. Ndugu zangu Waislamu, Allah Taala ameruhusu kwetu sisi katika dini yake ibada yoyote ambaye sisi tunakurubia Allah Taala. Ibada ya kukaribisha Allah wewe yuko ibada mbali mbali, sio namna moja. Ile wewe usichoke, zaka, haj, sadaka, sala, wote nini ibada. Lakini katika miongoni wa ibada mtu aombe Mola wake dua. Dua ni ibada nzito sana, na Mtume anasema dua ni ibada yenyewe, ibada yenyewe ni dua. Na Mtume kisha kasoma aya sura Ghafir, Mungu anasema niombeni mimi mwenyewe na najibu dua zenu. Ni yoyote anaringa, anafanya jauri asiombe Mola wake, Mungu anasema ataingia motoni hali yeye amedhalilika. Mtu yeyote haombi Mola wake, anaomba viumbe kama wewe, kitu ambaye hana uwezo naye isipokuwa Mungu, huyu mtu ajue ni amemvunjia heshima Mola wake na amefanya jauri Mola wake. Dua ni kazi ya Allah, na yeye kasema niombeni mimi takujibu Muislamu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu Mungu anapenda mno kama mtu anaomba dua. Binadamu kila unaomba yeye anakuchoka, lakini Mungu kila wewe unamuomba Mungu anafurahia na anakupa. Kuna Mungu kitu anapenda na anafurahia na anakuzidisha. Kila muumini wewe unanyua mkono kwa Mola wako, unamwomba dua Mola wako Jalla Jalalu. Dua inathibitisha wewe unamwabudu Mungu unamtegemea yeye tu, umtegemee viumbe yoyote, khairi shari wote kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama amekusibu kitu mbaya, inawezekana wewe sababu, lakini umetoka katika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata khairi nitakiwa ushukuru Allah, yeye anamiliki kunufaisha na kudhuru watu. Ndugu zangu Waislamu, Mungu kama hujaomba wewe dua, Mungu anakukasirika kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote hamuombi Mola wake, Mungu atamkasirika huyu mtu. Ni hadithi sahihi kabisa. Na Mungu anasikia haya. Tunasema Mungu anasikia haya kama inaendana na utukufu wake, sio haya kama nasikia mimi na wewe. Kila sifa imethibiti. Allah Taala anasema yeye anasikia haya, yeye anasikia, yeye anakasirika, yeye ana huruma. Sifa zote katika Qur'ani Mungu ametaja sifa zake. Usifananishe na binadamu au viumbe yoyote, utakufuru. Wala usikatae sifa ile utafsiri tafsiri nyingine ambaye sio madhumuni na lengo ya maana hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu anakasirika kama muumini hajaomba Mola wake. Anakasirika kikasiriko inaendana na utukufu wake yeye, hatujui namna gani, lakini tunathibitisha maana, lakini namna hatujui, tumachie yeye Jalla Jalalu. Vile vile imekuja hadithi, Mungu anasikia haya, ni Mungu mkarimu, anasikia haya mja wake kama ananyua mkono juu anaomba Mola wake, Mungu anaona haya amrudishe empty, anaona haya Jalla Jalalu. Sasa ndugu zangu Waislamu, na hii sharti wewe ule kitu halali, uvae kitu halali, umtii Mola wako. Wewe mwenyewe nguo umevaa yote umetabeli, chakula unakula kila siku unatabeli, dua yako hawezi kuvuka hata bati ya nyumbani hafiki. Sasa lazima ule kitu nzuri halali ili Mungu akubali dua zako Jalla Jalalu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yeyote ana shida kwa Mola, kasimama mbele ya Allah, kaomba Mungu, Mungu lazima atamjibu.
Imma ataamba riziki halali hapo hapo, au Allah ataamba umri mrefu katika dua ile, umri mrefu ataishi. Kuishi umri mrefu sio kula ubaba tu, sio kula chips ya umri mrefu manake unaendelea kumwabudu Mungu, manake akaunti yako ya thawabu inaingia thawabu siku kiyama inakusaidia. Zanguni Waislamu, Mungu anamtuma anasema yeyote ana shida ameenda kugonga mlango ya watu kuliko Mungu, Mungu Mtume anasema Mungu atamzidishia umaskini tu. Anasema Thauban, nani mhudumu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nimesikia Mtume anasema hakuna kitu inarudi inazuia qadha, kitu Mungu amekadiria, hakuna kitu inazuia qadha wa qadar isipokuwa dua. Ulama umegawanya qadha, kitu Allah Mungu amepanga qadar aina mbili. Yuko qada'un mahtum, qadha ambayo Allah ameandika katika lawhul mahfuz, riziki yako, utakuwa mtu mwovu au mtu mwema, utakufa lini, hii Allah ameandika katika lawhul mahfuz, hii habadiliki. Lakini yuko qadha wa qadar nyingine, yuko katika kitabu, yuko mkono wa malaika. Hii huenda Allah Taala katika dua balaa hii itakuwa wewe atakusibu katika dua unafanya, huenda Allah atakuzuia ile balaa asikusibu tena. Natoa mfano mmoja. Dokta umeenda kwake, dokta kuambia wewe bana utapata sukari, sukari yako yuko borderline, wahi tumia dawa hii, punguze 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 hii sukari, hujapata. Sasa dokta hii sio amekusaidia kwa uwezo wa Allah, sio hivi, kakupa ushauri, kajua. Sasa wewe kama ni balaa itakushuka kwako, fulani atapata ugonjwa, fulani atapata ajali mbaya, ushaandikwa, lakini imeandikwa katika qadari ya sio lawh mahfudh, malaika anayo hii, huenda Mungu atabadilisha hii. Tujuane vizuri sana, kitu Mungu amepanga, utakufa lini, utaishi vipi, hii habadiliki lawh mahfudh. Lakini utapata ugonjwa, utapata ajali, utakuwa fakiri, utakuwa wewe nani mtu mgonjwa, utapata balaa mbali mbali, na adui atakuroga adui yako. Hii ndugu zangu Waislamu, ina sharti moja, hii huenda itabadilika, hii ambayo dua inafuta. Umeelewa vizuri? Hii dua inafuta, katika dua inafuta na kuunganisha ndugu inafuta. Sasa qadha ambaye ni qadar ile ambaye Allah anazuia. Kama dokta umejua wewe ina sukari kwa borderline, akupa ushauri, amekusaidia, amezuia, hujapata. Wewe utapata balaa kubwa, lakini umeomba Mungu dua, amezidisha dua sana, kwa dua hii Mungu atazuia ile balaa inakuja kwako. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema yoyote Muislamu amependa Mungu amkubali dua zake wakati ana shida kubwa, nitakia wakati hana shida akithirisha dua. Na Mungu anasema nani atamjibu mtu katika hali ngumu isipokuwa Mungu? Wakati una shida, pumzi imekubana, hakuna mtu anakusaidia isipokuwa Mungu tu. Ndugu zangu Waislamu, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Muislamu yeyote anaomba Mungu, lakini ina sharti dua hii, haombi kwa dhambi, Mungu mgamize mtu fulani, haipo hii, wala kukata ndugu, haipo. Dua yoyote khairi, sio kumlani watu au unaomba Mungu, Mungu nijalie mwanamke hii nizini naye. Hii dua haiendi. Dua ambaye hakuna ndani yake ni dhambi kwanza, wala kukata ndugu. Mtume anasema dua huyu mtu kaomba namna hii, Mungu ataamba moja katika tatu. Ima dua yako Allah akufanyie nyepesi, utapata hapo hapo. A, B, ima Mungu dua zako atachelewesha, atakupa akhira. Mbona mimi nimechoka naomba dua, ujue kumbe Mungu anakupa akhira kule, siku ambayo ya kasheshe, siku ya hatari, siku ya watu wapata hofu, siku mtu anatamani apate hasana moja asiingie moto wa Allah.
Kumbe Mungu amewekea akiba kule, wewe hujui. Na Waswahili anasema akiba haiozi. Si Mtume anasema saa sallam, ima katika dua hii Allah hajakubali, hajamakhirisha akiba kwa akhira, lakini balaa ilikuwa anamkuta yeye kamzuia yeye hajui, na wewe unalalamika. Usikate tamaa kwa Mungu. Sasa umeeleweka? Na wasahaba wamemtume, basi kama hivi mtume sisi tuzidishe. Narudia hadithi, Mtume anasema yoyote anaomba Mungu haombi kitu haram na haombi kukata ndugu, lazima Mungu katika dua yake ile, madamu anakula halali, amevaa halali, hawatabeli watu, hawali haram, Mtume anasema sasa dua yake lazima itakubalika katika namna tatu. Moja katika namna tatu. Ya kwanza, imma Allah Subhanahu wa Ta'ala atamba hapo hapo, imma Allah amcheleweshe dua hii, amekubali kwa akhira atamsaidia, itamkoa katika akhira. Imma Allah Subhanahu wa Ta'ala balaa ilikuwa amfika huyu mtu, Allah akamzuia yeye hajui. Sasa usikate tamaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa masahaba wanasema basi mtume tuzidishe dua, yani mtume anasema Mungu zaidi, kila anazidisha ni Mungu karimu mno, na Mungu anakuzidisheni mno. Zanguni Waislamu. Kisha mtume anasema katika hadithi hii, isipokuwa mtu kama asifanye haraka, ambayo sisi tunayo hivi, tumeomba dua mpaka tumechoka, tunasema kama hafanyi haraka ndio nini? Wasahaba muuliza mtume, haraka ndio nini katika dua? Mtume anasema nimeomba Mungu, nimeomba, lakini dua yangu haikubaliki. Useme hivi, madamu unajua wewe uko clear, hujala haram, hujaiba haram, chakula unakula, nyumba yako umekaa, matofali yote halali yako, jasho yako, usikate tamaa, iendelee kuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zanguni Waislamu, katika dua inatakiwa sisi wa Tanzania tukithirishe muda huu, tuko katika mlango ya uchaguzi, ni wakati hii ile uchaguzi apite kwa salama. Mungu atudumishe amani tunayo sisi. Haitoshi kabisa watu wa polisi au watu wa serikali au jeshi kulinda amani peke yao, na sisi taka tushiriki, tumwombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie nchi yetu amani, amani hii adumu. Dua lazima kila Muislamu, Mungu atakuuliza. Amani ni neema. Yuko watu leo wameshinda kwenye msikiti kusali Juma, kwao ni vurugu, vita. Wewe umekuja unatembea usiku huogopi kitu chochote. Neema ya Allah Subhanahu watu wasichezee. Na ulama wanasema balaa kama inakuja uko mbali, watu wengi hautambui. Inamtambua watu wa ilmu na watu wa akili. Unajua hii hali yao sio itaharibika baadaye. Lakini balaa baada imesambaa, hata mjinga anajua du, kumbe yuko balaa, lakini wakati ushachelewa. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala tujalie nchi yetu amani. Na Allah akamwambia Quraysh pamoja ukafiri wao, hawakumbuki Quraysh tumeomba sehemu ya amani na wanakula matunda ambayo kwao hatoki kwa mbali. Mungu amempa matunda wanakula kwao jangwa, na Mungu kaamba amani. Aingine Mungu anasema hawaoni Quraysh tumeomba amani na watu pembeni yao wanauana. Sisi hakuna nchi jirani yetu ambayo hajapata vita, yupo? Wote wamewaka moto, sisi tumepona. Watu wasichezee amani. Na nasaha yangu mimi ndugu zangu Waislamu, tutaangalia watu walikuwa amani, amani wamekosa. Muulize wa Sudani, amani leo wamekosa, mwingilieni hali zao. Muulize nchi ambayo mpaka sasa hivi haijatulia miaka 30 35, wanatamani watu arudi amani, lakini wamechezea amani. Amani ya nchi kulinda masuhulia kila Muislamu mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiangalie maslaha binafsi, usiangalie unamchukia mtu fulani, angalie maslaha ya nchi yote yetu, na kila mmoja anatakiwe alinde amani. Kila Muislamu wajibu wake awe yani funguo ya khairi, sio funguo ya balaa. Nyumbani kwako babako Wewe mwambia tufanye kikao mfano ya familia, kaambia safari hatufanyi, utafanya nini? Utampinga? Utampinga Muislamu? Maana baba ya nyumba lazima mheshimu. Sasa kama serikali anasema hakuna bandamano, kubandamana watu toka, maana serikali wanajua bandamano hii inaleta vurugu. Wewe usifanye bandamano, msikilize serikali kwa maslaha yako wewe na kwa maslaha wa jumla. Sasa zanguni, khutba yangu leo inasema dua. Dua ni silaha yetu kubwa sisi Waislamu. Tuombee nchi yetu, tuombee watu wetu, tuombee sisi wenyewe Waislamu, tuombee ndugu zetu Waislamu wako sehemu mbalimbali ambayo wamekosa amani hii. Tuombee watu wetu wagonjwa, mtu yote ana deni, mtu yote ambaye hayuko katika sirata mustaqim. Dua ni Muislamu asiache, ni silahul mu'min. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.